Kuzaliwa ni heri, kuzaliwa kwa kusudi ni maisha. Ikiwa imesalia wiki moja tu hadi kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, napenda nikukaribishe mwana wa Mungu katika msimu huu uweze kupata kutafakari maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuanzia kuzaliwa kwake na hata huduma yake ambapo hapa duniani, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza kutokana na historia yake, ili nasi sote tuweze kupata kukua katika kimo cha cheo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom kwako mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Karibu katika kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki ndani ya televisheni yako ya Sonship Spirit. Kipengele cha Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii. Wiki iliyopita tulipata ugeni ndani ya studio hizi za Yaliyojiri Ndani ya Wiki, ambapo mambo kadha wa kadha yalipata kuzungumzwa na mojawapo ikiwa ni namna ambavyo Roho Mtakatifu anavyoendelea kulitunza kanisa na hata kulitia nguvu katika kipindi kigumu ambapo dunia au ulimwengu hulitesa kanisa. Lakini pia tulipata kuona namna ambavyo hakuna karama ndogo ndani ya mwili wa Kristo, kwani zote tukiwa tumepokea kutokana na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu, hakuna iliyo ndogo au iliyo bora zaidi. Lakini nikikusomea moja kwa moja kutoka mtandao wetu wa YouTube katika kipengele kile cha comment sections, naomba nikusomee kwako baadhi ya comment zilizotufikia, na nikianza na Wilbert Maridadi 6105 amesema, hakika kazi njema hii, mfululizo huu nimeona namna ambavyo Mungu hatishiki na adui yake. Lilian Kiwone anasema, historia safi, makala safi. Nasi tunasema asante sana kwa mrejesho wako. Josephine Maeda 4607 anasema, Shalom, nimejifunza kwamba kila karama nilionayo ni ya thamani na ni utajiri wangu. Pili, hakuna karama ndogo ndani ya ufalme wa Mungu. Heko kwenu waandaaji wa kipindi hiki. Bwana azidi kuwapa mafuta ya simba. Injili hii ifike duniani kote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Nasi tunasema asante sana mwana wa Mungu kwa kuchukua muda wako kutazama kipindi hiki cha Yaliyojiri ili kujifunza, lakini zaidi sana kutuandikia hata mrejesho wako katika kipindi hiki. Na sasa kwa wiki hii tunakuletea tena historia nyingine, mfululizo wa historia ya kanisa. Ni kitu gani ambacho Yaliyojiri Bwana amekuandalia katika wiki hii? Kaa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Jina langu ni Mary Pope.
Shalom mwana wa Mungu. Ninaamini kila wakati usikiapo sauti hii unajawa na changamko moyoni hata mwilini, kwani ni sauti yenye maneno ambayo ni roho, tena ni maisha yale yalotokana na Bwana wetu Kristo Yesu na kazi yake kamilifu ya msalaba. Na kama bado hujatazama na kusikiliza ushuhuda huu kwa sehemu tano za mwanzo za historia ya kanisa, basi ni wakati sasa wa kuchukua ngamizi au rununu janja yako yenye wavuti na ubofye baubonya yake maneno yenye kusomeka hivi: Sonship Spirit TV, uweze kutazama mfululizo wa ushuhuda huu tangu mwanzo. Mtumishi wa Mungu na mtume wa Kristo Wilbert Maridadi katika moja ya mafundisho yake aliwahi kusema, katikati ya mazuri mengi ndiyo muda na wakati mzuri zaidi wa kujifunza. Usemi ambao hupingana kabisa na ule ambao wengi wameaminishwa kuwa ni katika shida na dhiki ndiyo watu hujifunza. Mtumishi wa Mungu mwingine, Mchungaji Chris Oyakhilome wa huduma ya Christ Embassy, naye aliwahi kusema, shida, magumu au changamoto hazijawahi kumbadilisha mtu tabia, bali ufahamu sahihi ndiyo huleta badiliko la tabia. Akili ya mwanadamu ni mfano wa akili ya Waisraeli ambao kwa sababu ya sheria walioitaka baada ya kuikataa neema, walijikuta wakifanya mambo mengi ya hovyo katika mwaka, kwani walifahamu kuwa Kuhani mkuu ataingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka kwa ajili ya dhambi zao. Walihalalisha dhambi na makosa mengi kwa kigezo cha tutasamehewa tu tukiomba msamaha. Ni kawaida tu ya saikolojia ya akili ya mwanadamu kujisahau pale anapokutana na mazuri mengi, hasa kama mwanadamu huyo ameishi katika hali ya utumwa na umasikini kwa muda mrefu. Ilikuwa hivyo kwa Waisraeli nyakati za Musa, ikawa hivyo kwa baadhi yao nyakati za Yoshua, ikaendelea hivyo kwa Waisraeli nyakati za Waamuzi, na zaidi sana ikaenda hivyo kwa Mfalme Suleiman katika uzee wake, hata akajikuta akienda tofauti na maagizo ya Bwana kwa kuwajengea miungu mingine wake zake. Nyakati ambazo waamini walitamba kwa amani kubwa chini ya utawala wa Constantinus the Great, inasemekana kuwa ndiyo kipindi ambacho waamini walijikuta wakijiingiza katika maisha ya uchafu zaidi kupita kipindi chochote hapo kabla. Hali ya amani kwa miaka 26 ikawasahaulisha kuwa Warumi ndio walikuwa watesi wao wakubwa mno, na kufikiri kuwa miaka hiyo ilitosha kuvunja ngome ya uadui iliyopo katika fikra za Warumi. Wakasahau neno lililosemwa katika kitabu cha Mika 7:6b ya kuwa adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe, na ule usemi wa Waswahili wenye kusema kikulacho ki nguoni mwako. Yule waliyemuona ndugu alikuwa adui mkubwa ambaye aliendelea kupanga mbinu zake za kuangusha na kurejesha utawala wake. Mara tu baada ya kifo chake Constantinus the Great, mwanaye wa kwanza aliyeitwa Flavius Claudius Constantinus akatangazwa kuwa mtawala wa dola la Kirumi na akajulikana kwa jina la Constantinus the Second. Hapo ndipo baraza la uongozi wa dola la Kirumi walipoona mwanya na kupitisha mawazo yao waliokuwa wameyahifadhi kwa muda mrefu kwa kuhofia kuyafikisha kwa mtawala wa awali, yaani Constantinus the Great. Viongozi hao walipeleka muswada wao na kutaka kurejesha taratibu za tamaduni na dini yao ya Kirumi katika majimbo yote ya Kirumi kwa madai ya kuendeleza vitu vyao vema, kwani waliamini Ukristo 100% katika serikali yao uliwanyima uhuru wa kuendeleza tamaduni zao. Flavius Claudius Constantinus the Second akatupilia mbali muswada wao, jambo ambalo likawalazimu viongozi hao wa baraza la washauri wa Kirumi kuanza kumuingizia wazo mdogo wake na Flavius Claudius Constantinus aliyejulikana kwa jina la Flavius Julius Constans au Constans the First. Kwa ujasiri mkubwa, Constans wa kwanza alikubali wazo na mara moja ikaanza kupangwa mipango ya kumpindua Constantinus wa pili. Miaka mitatu tu ilitosha kwa Constantinus wa pili kuondolewa katika utawala na mdogo wake, baada ya kuuawa katika vita iliyokuwa imeundwa na mdogo wake kwa kushirikiana na baraza la washauri la dola la Kirumi. Mnamo mwaka 340 Flavius Julius Constans akatangazwa rasmi kuwa mtawala mkuu wa dola la Kirumi kwa lengo kuu moja tu la kurejesha utamaduni wao katika serikali. Baraza lilipoakidi mambo kadhaa yakapitishwa. Mosi, waamini wote wa Kristo wakaamriwa kuendesha maisha yao kwa utamaduni wa Kirumi: kuvaa, kula, kunywa, sherehe, lugha pia vilipaswa kuhusisha utamaduni wa Kirumi. Pili, kila kwenye kusanyiko la waamini wa Kristo, viongozi wake walipaswa wawe wale ambao ni Warumi kwa asili. Hili likafanya maaskofu wote na viongozi wote waliohudumu kipindi hicho Kuondolewa na kuingizwa wale wa asili ya Kirumi. 3. Ibada zote zitafanyika katika wakati ulioamriwa na mfalme tu, wala si wakati wowote kama ilivyokuwa hapo awali. Kilipigwa king'ora mara tatu tu kwa siku kilichowaamuru kwenda katika ibada, yaani saa 12 alfajiri, saa 6 mchana na ile ya saa 12 jioni. 4. Ikatolewa amri ya kuwapo kwa mavazi maalum kwa ajili ya viongozi wote wa ibada, mavazi yaliyoakisi utamaduni wa Kirumi. 5. Kila mwamini aliamriwa kufikisha kwa viongozi wa Kirumi matini yoyote iliyohusu imani ya Kristo, yaani maandiko matakatifu, vitabu vya imani, barua na nyaraka zote za waamini, na kwamba viongozi wa Kirumi pekee walitakiwa kubaki na matini hizo. Matini zote hizo zikafichwa zisionekane kabisa machoni pa waamini. Maandiko matakatifu na zile nyaraka mbalimbali za mitume zikasomwa kanisani tu, tena kwa kuchomoa vipande vipande na kuviunganisha pasipo maelezo. 6. Ikatolewa amri ya utii kwa Roma na ikajulikana kwa jina la The Submissive Act of Constans the First of year 341. Hii ni amri ambayo iliwataka waamini kusema ndiyo na amina kwa kila agizo na maneno yatakayoletwa kwao kwa vinywa vya viongozi waliowekwa. Waamini wa Kristo wakajikuta tena katika utumwa katika nchi ya ahadi ambayo walipaswa kuwa wafalme. Walidhoofishwa kwa sheria hiyo kali mno. Hapakuwa na nafasi ya wao kutia neno. Waliyakumbuka hasa maisha mazuri kipindi cha Constantinus the Great. Sauti pekee iliyosikika ni ile ya moyoni, wakiomba kwa Bwana wapate tena msaada. Wakamkumbuka Bwana na kufanya toba mioyoni mwao. Kwa kuwa Mungu aliyemwamini ni Mungu anayesikia na kujibu, aliwajibu hakika. Katikati ya mkandamizo mkubwa, Bwana akamwinua mtumishi wake imara kweli kweli na aliyeweka sura mpya ya Ukristo. John Knox ndilo jina lake. Na huu ndio ukawa mwanzo wa Charismatic Movements in the Church, au wengine huita Charismatic Revival. John Knox ni nani? Alifanya nini? Na je, Charismatic Revival ni nini? Kujua haya yote, basi usiache kutufuatilia mpaka wiki ijayo tena. Makala hii imeandikwa kwa kalamu ya Erning Mbala kwa msaada wa vyanzo vifuatavyo: The Revival Library, prepared by Geoff Waff and David Smithers and Lucretia. Pentecostalism Union, prepared by J. Edwin Orr and Ivy. Wikipedia.org/Pentecostalism. Na kusoma kwako nami Mary Kopwe ndani ya kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki.
Naam, na huyo ndio Flavius Claudius Constantinus pamoja na Flavius Julius Constantinus, ndugu ambao kutokana na ufahamu wao walibadilisha historia ya wana wa Mungu katika kipindi hiko katika dola ya Kirumi. Lakini pia tumeendelea kusisitizwa kuhusiana na swala zima la ufahamu kwamba kipindi kigumu hakijawahi au maisha magumu haijawahi kamwe kubadilisha mtazamo wa mtu. Na nikirejea kama ambavyo mtume wa Kristo Wilbert Maridadi alivyosema, nikinukuu, katikati ya mazuri mengi ndiyo muda na wakati mzuri zaidi wa kujifunza.
Ninaamini na ni matumaini yangu kwamba mwana wa Mungu umejifunza kutokana na historia hii ya kanisa ambayo imekujia kwako ndani ya kipindi hiki cha Yaliyojiri Ndani ya Wiki katika televisheni yako ya Sonship Spirit. Naomba utuandikie maoni yako kuhusiana na kipindi hiki katika chaneli yetu hii ya Sonship Spirit TV, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @yaliyojiri ndani ya wiki. Nasi tutasoma mrejesho wako katika kipindi kijacho. Mwana wa Mungu, kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne saa 12 hadi 12:30 alfajiri. Usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kulike kipindi hiki. Lakini pia kama unataka kutangaza biashara yako, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu zilizoambatana na video hii. Hadi wakati mwingine tena, na huu ndio mwisho wa kipindi hiki. Matumaini yangu kwamba umejifunza, lakini pia umeburudika kutokana na makala hii ya historia ya kanisa. Ulikuwa nami Mary Ngopwe kama mtangazaji wako. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.